Wakati mitihani hii ya kidato cha nne ikiendelea katika taifa letu, kesho tarehe 11 hadi tarehe 22 Novemba, mtihani ama upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili utaanza kufanyika. Upimaji wa kitaifa huu wa kidato cha pili utafanyika katika jumla ya sekondari 4,796. Aidha, wakati upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili ukiendelea, tarehe 20 na 21 Novemba 2019 kutakuwa pia na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Upimaji huu wa kitaifa wa darasa la 4 utafanyika katika jumla ya shule za msingi 17,483. Na upimaji ni dhana iliyo tofauti na mitihani ya taifa, na watu wengi huwa wanaichanganya. Tukisema upimaji wa kitaifa ni upimaji ama mitihani inayofanyika katikati ya mafunzo. Wanafunzi wanaendelea na mafunzo yao ya elimu ya msingi, lakini katikati wanapimwa kuona wamefikia wapi na nini kifanyike. Hali kadhalika ndivyo ilivyo katika sekondari, wanaendelea na masomo yao ya sekondari, lakini wakifika kidato cha pili wanapimwa kuona ni wapi wamefikia. Ni tofauti na mitihani ya taifa ambayo inafanyika mwisho wa mafunzo, mwisho wa elimu ya msingi ya darasa 7, mwisho wa elimu ya sekondari yani kidato cha 4, kidato cha 6 na kadhalika. Kwa mitihani hii huwa ni muhimu sana. Na kwa upande wa watahiniwa wa kidato cha pili, tuna jumla ya watahiniwa 602,502 waliosajiliwa kufanya upimaji huu wa kidato cha pili. Kati ya watahiniwa wavulana wako 288,925 sawa na asilimia 47.40. Wasichana wako 320,577 ambao ni sawa na asilimia 52.60. Katika upimaji huu wa kidato cha pili wapo watahiniwa wenye mahitaji maalum 1044 ambao kati yao 396 ni wenye uono hafifu, 70 ni watahiniwa wasioona, 347 ni watahiniwa wenye ulemavu wa kusikia na 231 ni watahiniwa wenye ulemavu wa viungo mbalimbali vya mwili wao. Tukifanya ulinganifu mwaka 2018, jumla ya watahiniwa 544,866 ndio waliokuwa wamesajiliwa kufanya upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili, na hivyo lipo ongezeko la jumla ya watahiniwa 64,636 sawa na asilimia 11.86 kwa mwaka huu 2019 ukilinganisha na mwaka wa 2018. Kwa upande wa watahiniwa darasa la 4, jumla ya watahiniwa 1,783,638 wamesajiliwa kufanya upimaji huu wa kitaifa wa darasa la 4. Na kati ya watahiniwa hawa waliosajiliwa, watahiniwa 901,786 sawa na asilimia 50.56 ni wavulana, lakini wasichana wako 881,852 sawa na asilimia 49.44. Katika upimaji huu wa kitaifa wa darasa la 4 wapo pia watahiniwa wenye mahitaji maalum 3,978. Kati ya hawa watahiniwa wenye mahitaji maalum wa darasa la 4, 735 ni wenye uono hafifu, 102 ni wasioona, 887 ni wenye ulemavu wa kusikia na 2254 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili wao. Tukifanya ulinganifu kwa mwaka 2018, Idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 walikuwa 1,158,499. Hivyo lipo ongezeko la jumla ya watahiniwa 625,139 sawa na ongezeko la asilimia 53.96 mwaka 2019 ukilinganisha na mwaka wa 2018. Takwimu hizi za usajili wa watahiniwa wa darasa la 4 pamoja na kidato cha pili zinaonyesha kuna ongezeko kubwa la watahiniwa kwa mwaka huu 2019 ukilinganisha na mwaka wa 2018. Kwa upimaji huu ni muhimu sana kwa wanafunzi wenyewe, kwa walimu, kwa jamii na kwa taifa letu. Ndugu wanahabari, baraza sasa linapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati zetu zote za uendeshaji wa mitihani za mikoa pamoja na halmashauri katika taifa letu. Kamati zihakikishe kuwa taratibu zote za uendeshaji upimaji huu wa kitaifa zinazingatiwa ipasavyo. Kamati zihakikishe zinaweka mazingira tulivu ya vituo vyote vya uendeshaji wa pimaji hizi. Vituo vyetu vinatakiwa viwe salama, tulivu na kuzuia mianya yeyote inayoweza kusababisha udanganyifu kutokea. Kamati zinaelekezwa pia kuhakikisha usalama wa vituo teule na kutumia ipasavyo vituo teule kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza pia linatoa wito kwa wasimamizi wote katika taifa letu kufanya kazi yao kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu.